Leeds.
Hey, lakini uliponea.
Aliponyoka.
Alihangaika mbaya.
Hapana, unajua vikombe zishindwi na timu zenye zinajua mpira vizuri, ni timu zenye zina take advantage.
So we'll take advantage.
So sisi tuli take advantage kama Arsenal vile wali take advantage of 11 man Chelsea, 10 man Chelsea.
Hey, unajua ukiongea naona kwa Landa anakuangalia,
Iongelee timu yako.
Anasikia uchungu.
anakutamani. Wewe mbona unatamani watu wa Man City?
Acha tu, hata nishikilie tu hapo. Acha story tutaongea nyuma ya tent.
Tutakutana, usijali.
Hii bare hapa.
Ilikuwaje? Ilikuwaje mechi yako?
Mechi tulikubali kwamba Arsenal ilitushinda sababu alikuwa wachezaji 12
Mlikubali? Lakini ulikubali uishinde.
pamoja na VAR.
Toka hapo. Katela Messi, mechi hiyo ulionaje? United anapata ushindi, inakuwa kwaje?
Sisi kama kawaida since Boxing Day hatuna mambo mingi, kazi yenu kupiga piga tu watu. Top 3 Champions League, here we come. Hakuna mambo mingi. Carrick ball, Carrick ball.
Haya, tuchukue simu msikilizaji ndani ya Radio 47 katika mitandao ya kijamii.
Na kuambia kwenye Facebook kumbuka ni TV47 Kenya na TV47 Digital, pia kwenye YouTube tuko live TV47 Kenya.
Katika Radio 47 enda kwenye Facebook, tuko live Radio 47 iliyothibitishwa kwenye Facebook, Instagram, YouTube na kwenye X, anwani ni Radio 47_Kenya. Nambari yetu ya mawasiliano 0793 047047 au 0783 047047. Hello Radio na TV47 90 plus. Ye baba.
Inakuwaje bro?
Ishakuwa wewe ni shabiki wa timu gani kwanza ndio nijue na kushikilia wapi?
The biggest team in the world and some heaven.
Kwani unanyongwa?
Buda, kwani tafuta network baba.
United.
Manchester United.
Manchester United aka Brian Mbeumo 42.
Buda, simu yako inakunywa uji.
Tafuta network.
Apande juu ya meza.
Tafuta network.
Apande juu ya meza.
Apande juu ya meza.
Panda juu ya meza.
Baba, tafuta hiki.
Hello Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Hello 47.
Hapa ndipo tuko na mwenzangu kwa Landa na warembo wawili Katela Messi na Biwashira.
Naongea na Paul Emudo kutoka Kawangware 56.
Nipe mambo yako.
Ndio niko mzima, habari ya 47 hapa ndipo.
Salama sana, chambua game.
Mimi ni shabiki mgeni.
Karibu sana.
Karibu sana.
Naongea na Paul Emudo. Hasa mwana anani aita gani? Aita Arocho.
Sura mbaya roho safi.
Ndio sasa mimi niko mzima.
Halo.
Haya.
Namna gani? Hello Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Hello, Radio 47. Arocho, habari yako?
Tuko gangari na warembo wawili na tuko naye kwa Landa hapa.
Yes.
Salimia wageni.
Wako gangari.
We ndo mgeni ama ni sisi? Endelea, chambua game.
Chambua game.
Siwezi kuwa mgeni na mimi niko na nyinyi kila siku hapa.
Asante sana.
Asanta.
Mimi ni fan wa Arsenal.
Ndio.
Arsenal damu.
Arsenal itachukua ligi vile naona unasuasua.
Asante.
Si washachukua.
Oh, ushachukua?
Na nani?
Kupewa
Hey, jamani, jamani.
Wapi? Ligi gani?
kupewa ndio imebaki.
Oh, wanangoja tu kupanda podium.
Ama unaona ni nani anaenda kuingia?
We cheza bwana.
We baki shauri yako. Asante.
Okay, naweza sema
Ndio.
Man U amerudi back to winning, lakini game ya jana walibebwa, kusema tu kweli.
Aha. Walibebwa kivipi?
Nani alibeba, Arsenal ama Man U?
Kuna vile walikuwa Man U.
Na Arsenal?
Mani walibebwa kivipi?
Arsenal inabebwa aje? Na hata bao ya pili walipata red, kama bao ya pili ishafungwa na ile si ilikuwa red.
Wewe unajichanganya. Umesema United walibebwa. Hebu fafanua.
Sasa kwa sababu walibebwa aje,
Eh.
unaona hiyo red defender alipewa
Ndio.
La Croix. Ilikuwa ni gol la Croix.
La Croix.
Makes sense.
Haiku?
haikuwa red.
Kwa nini?
Ye ni last man alikuwa ameenda.
Alikuwa last man jamani.
Hiyo
Ilikuwa goal scoring.
Unajua kuna kitu anafaa ambiwe inaitwa DOGSO. Denial of an obvious goal scoring opportunity inakuanga direct
Opportunity. Yeah.
Okay,
red.
Sasa hiyo ulikama up nayo lini?
sawa. Ilikuwa denial
Aha.
ya pili
Aha.
ilikuwa nje ya box.
Ngoja kama hebu ngoja.
Ni vile tu kunya
Kama penalty unabisha penalty hapo nitakusikia. Lakini red card kwa sababu yeye ndiye alikuwa last man akileta foul ambayo ni a goal scoring opportunity, hiyo ni nyekundu jamani.
Hiyo ni red, red.
Inakuanga direct red.
na penalty ilikuwa ya nini?
Oh, penalty ukisema hapo tunaweza ongea.
Sasa penalti walipewa, sio ni kubebwa.
Oh, okay.
Na, unaona hiyo alishikwa mgongo na sisi Chelsea tulikuwa tunadarwa na Declan Rice. Sasa ongea.
Kwanza
Toka hapo.
Hey, watu wa Chelsea wamepata sauti. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Hello Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Tony Kwalanda na Katela
Ni aje? Na tuko na Wachira.
Tuko na Biwashira.
Wachira, mambo vipi?
Niko poa kabisa, uko aje?
Niko fiti sana. Wewe ni Mluya ama
Wewe.
Wewe.
We.
Yani wewe Wachira amekuja kwa station ya leo, yani ushaanza kumuuliza kama wewe.
We. Chunga.
Nikuuliza tu swali tu.
Toka hapo. Toka hapo.
Kwanza unanyongwa tu saa hii.
Yeye achambue game. Wacha kuchambua Wachira.
Chambua Wachira.
We.
Unachambua game ama unachambua Wachira?
Bado yote.
Hey, jamani, unajua hii show kitu nimeona wanadada wakiwa wengi hatutafanya show. Tutakuwa tunachambua tu wanadada.
Katela Wachira, Katela.
Hello, Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Harujo Rosati.
Tuko na Katela Messi, tuko na Biwashira na Tony Kwalanda.
Ya, na Asman Manchester mwenyewe.
Ah, baba, nasikia sauti yako iko juu.
Ya, kutoka
Ai, lakini jamani network mbona wanakunyonga nyonga na ni usiku?
Nyongolo.
Hapana.
Sasa uko sawa. Sasa uko sawa.
Kutoka Matungu Manchester mwenyewe.
United walipata ushindi, si ndio?
Ai, kawaida.
Wana Manchester.
Kiburi ndio sisi. Ndio sisi.
Kiburi sasa imerudi.
Kawaida hii si ni ile United juzi ilikuwa inapigwa pigwa hapo.
Hapana, Rojo, Arojo unajua nini?
Sijui.
Ah, huyu Amri mwenye alikuwa anatuweka down.
Ndiye ameenda.
Ndiye ameenda sasa.
Ndio.
Hasa na akicheza cheza tu hapo mbele. Hii ni yetu tunanyakua.
Ala.
Sema.
Haya.
Nafikiri ni kuku ya Christmas.
Hello, Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Mambo vipi?
Salama sana, waitwa nani na uko wapi?
Kuna na Rose Mwamba Bonde.
Ndio.
Huku Mwamba tunawapata loud and clear.
Ati Mwamba?
Mwamba Lugari.
Oh,
Lugari. Ah, very good, very good. Watu wangu wa huko.
Ile Lugari, hii Lumakanda huku, hii side za Lugari huku.
Najua kabisa huko ni Manda Shivanga huko Malava. Endelea.
Sasa Katela Messi.
Wagwan.
Inakuwaje?
Sina mambo, kutulia.
Hii ni mtu wa timu kubwa. Manchester United.
The biggest in the world.
Na unajua tukikuwa serious kidogo na tukijaribu tu, yani tukikuwa serious kidogo Arocho.
Ndio.
Haki wale ligi tunapita naye mapema.
Maombi yenye haiwezi pita hapo Maganda.
Haya. Ligi gani?
Maombi yenyu haitapita Kipkaren.
Toka hapo.
Hata mimi ni wa Manchester, lakini kuna saa tunasema tuache kusumbua Mungu.
Rafiki yangu toka hapo.
Tuache kumsumbua Mwenyezi Mungu.
Arsenal ikipigwa game zote.
Ai, Arsenal ipigwe mechi zote.
We buda.
Aje.
Uko kwa ina sorry.
Man City pia ipigwe game zote. Na sisi tushinde game zote.
Hii sasa. Hii ni jaba.
Bwana.
Arocho ni jaba ya Lare. Unajua Lare? Hii ni fresh.
Hii ni fresh. Umesema uko wapi?
Pepeta.
Kupeta hii alikula na maji.
Umesema
Kujia mint Mirema.
Mint Sultan.
Hello. Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Arocho mwenyewe.
Tuko gangari hapa na Katelo Messi, Tony Kwalanda na Biwashira.
Naongea na Emmanuel kutoka Kaptembwa Nakuru.
Karibu sana. Habari ya Kaptembwa?
Kaptembwa kuko salama, mvua tu.
Ndio Baraka. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwana Arsenal, mwana Arsenal.
Unaona kama iko sawa ama bado?
Ah, iko sawa, tutashinda. Tutachukua ligi.
Uko peke yako hapo ndani ya Kaptembwa?
Niko kwa nyumba.
Uko na nani?
Niko peke yangu bwana.
Ndio maana ndio.
Enda salimia jirani.
Hatumeta jirani maziwa.
Hey.
Katela,
Ni aje?
habari ya msupa?
Ko poa kabisa.
Mimi niko poa.
Ehe.
Arocho anasema aje?
Nakuona. Mbona umsalimii Wachira?
Tuma hata pin.
Wachira.
Tume pin.
Pin.
Eh.
Mimi nawaangalia tu.
Mbona usalimii Wachira?
Nasalimia Wachira na mke wake.
Na nani?
We,
Atieno sema.
we vuruta blanketi ulale nani?
Agoge jirani.
Osha miguu ulale.
Ndio miguu. Bwana nilikuwa chafu. Arocho.
Asante baba, zidi kusikiza bonge la redio ukitizama TV47.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo. Ai, jamani. Unajua hii 90 plus. Hapa sijui kama watu wamepuliza nini.
Kwanza amepepeta jana. Aneta amesema
Radio na TV47.
Mzuri, mkoaje?
Tuko salama.
Ah, huyo ni Mwongela Ndunda kutoka Makueni.
Karibu sana.
Shabiki mpya wa Makueni huku Matiriko.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante. Mwana Chelsea huyo.
Ametulia hapa, chambua na tuseme kwamba VAR ipelekwe huko kwa Arsenal wakae na Emirates.
Huyo mwana Chelsea, lakini tumekulia kushoto kabisa.
Ndio.
Ai, na mafaulu, lakini tumuombe Moses Mungu.
Ndio. Haya, asante sana na uzidi kusikiza bonge la redio.
Asante Makueni.
Na uzidi kutizama TV47. Kuna shabiki mmoja hapa wa Chelsea. Kutoka Kakamega, mbona simsikii? Simsikii sana.
Hawana power.
Hawana power.
Wapi?
Haya, na sitakutaki simtaji jina.
Hapana, leta mchanganyiko DJ.
Hello, Radio na TV47 90 plus. Olvi baby.
Huyu ni Different.
Oh, Different.
Hey.
Maji.
Kuna mmoja ulikuwa unatafuta.
Watu wanapuliza vitu huku ndani.
Sema nasi.
Oya Rocho,
Ye baba.
Sura mbaya roho safi.
Kama pamba. Unajua sauti yako imekuwa kama anaitwa Olvi baby.
Kula ndimu jioni.
Chambua game baba.
Huyu ni mzee mzima wa timu kubwa Manchester United.
Ndio baba.
United.
Karibu sana. Karibu sana.
Sasa Rocho bwana, ni muda nimekusaka leo, at least namba yangu imeingia.
Asante sana.
Very good.
Uko ndani ya 90 plus. Wanakusikiza kwa redio wakikutizama kwenye TV47.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Hapa ni Kitale Trans Nzoia.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa Manchester United.
Ndio.
Haya, hapa Kenya pia niko ndani ya Ingwe venye tulifanya Shabana Mboga.
Very good. Mwambie Rocho asikie vizuri.
Ongea polepole.
Sasa unajua Shabana nilisikia Rocho akibweka, oh tutafanya.
Ndio.
Saa hii hata abweki.
Lakini mpira si tunasemaga hatutumii mate, tunaandikia wino bwana.
Ala.
Football humbles fans and results.
Ala.
Tuliwapea dawa, sasa inaonyesha mtulie, nyinyi timu ndogo, Ingwe ndio baba yenu.
Tumekubali. Kwa sasa tumekubali.
Very good.
Hatubisha.
Nikiguzia Chelsea nayo hawakufuata notes za Carrick. Carrick ingekuwa amepea huyu jamaa notes.
Wewe si uongelele timu yako, unakuja nini Stamford Bridge wewe?
Ni kupitia pitia tu kunyoshana. Sasa pale hakufuata notes za Carrick, angeweza kutuchapia Arsenal. Tulikuwa tunataka hata tufikie draw.
Ai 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 ai.
Haya.
Alafu mpira yao hawana discipline kidogo, nyekundu. Hii nyekundu hii ni ya nini bwana?
Yaani Chelsea nyekundu ni kama kawaida bwana.
Chelsea has the most red cards
This season.
Jamaa watoshi mboga.
This season.
Sasa Arocho, upande wa United mimi niko na hopes tu Carrick atatufikisha Canaan. Wacha Singapore tutaingia Canaan.
Tutapitia Singapore.
Singapore ni ya wengine, sisi tunaingia Canaan direct Arocho.
Haya, thank you very much.
Asante sana. Zidi kusikiza na kutizama TV47.
Wazi wazi ni Difre mmoja wa Kitale.
Karibu sana Difre.
Safi Difre.
Unajua Olvi baby, kama Chelsea wangeshinda, hayo
Yeah.
Angekuwa
ungesikia
Zile simu
ametupigia.
kelele.
zingekuwa hapa. Saa hii.
Kelele. Sisi watu wa Kakamega. Hello. Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Hello.
Yes.
Naam, nani mwenzetu?
Mimi naitwa Meli.
Uko wapi?
Mimi niko Transmara.
Mbona hujachangamka? Changamka kama mtu wa Transmara.
Transmara.
Nimechangamuka, nimetoka kidogo. Unajua hata mimi niko night shift.
Oh, uko night shift.
Oh.
Unafanya kazi wapi?
Nawafuatilia pole pole.
Unafanya kazi wapi?
Transmara Sugar Company.
Ah, kiko Kilgoris.
Very.
Yeah, exactly.
Kilgoris napafahamu sana hapo.
Yes.
Okay, hebu tuchambua game baba.
Sasa.
Mi nataka kusema kuhusu hao APS Bomet na wale wanajeshi wanateremka pale chini mbaya sana.
What?
Nani AP Bomet?
PS Bomet na Ulinzi.
Ulinzi.
Unajua hii APS Bomet yako iko na maofficials wengi kushinda wachezaji. Bodi ya APS Bomet ni ya watu 40, wachezaji ni 30.
Lakini kwa maoni yako Arocho, shida iko wapi?
Ah, pole pole.
Especially hizi timu za
Pole pole na APS Bomet. Unajua ndio mmetoka chini.
Ndio kwanza.
Ndio mnaingia sasa, ndio mnaanza kuzoea zoea tear gas nini. Unajua bwana.
Kama Shabana.
Kama Shabana yangu.
Kama Shabana.
So pole pole Pamzo atawasaidia.
Okay, na wanajeshi nao kidogo kuzuazua.
Ulinzi.
Wanajeshi nayo ni njaa pia, wana njaa sana.
Na
So wacha nimalizie Premier League.
Ndio.
Kidogo Chelsea walitulet down jana.
Naam.
Kweli kweli.
Kama ingekuwa hiyo red card kidogo walikuwa wameshikilia game.
Ndio.
Kweli second half, yes.
Lakini Arsenal wako strong. Mi ni mtu wa Manchester lakini mgala muue haki yake.
Haki yake mpe.
Yes.
Kweli.
Arsenal wako strong na mi naona wakienda na hii kitu.
Ndio.
Man City kidogo uliona juzi na watu wa bao moja ni ngumu sana kushinda ligi,
Inakuwa shida.
inakuwa shida.
Haya.
Haya, asante sana.
Alafu timu kubwa Manchester United.
Haya, endelea, endelea. Endelea.
We, rudi kazini wewe.
Gari kapewe kazi, gari kapewe kazi, apewe kazi.
Apewe kazi, eh? Asante sana, salimia watu hapo Mara, ndio umesema ni
Transfer.
Mara.
Mara Sugar, salimia timu yako.
Yeah.
Na si unafanya kazi Mara na Mara pia ina timu hapo, si ndio?
Exactly. Na umeona vile vijana wangu leo wamechapa wale. Leo tulikuwa tunacheza na wapi?
Mara Sugar ilikuwa inacheza leo?
Tuliwafunga 3.
Ilikuwa jana. We, what do you mean?
Mara ilikuwa inacheza leo. Kariobangi Sharks ama
Hapana,
Hapana, Sharks walicheza na
River.
Tusker Mara alicheza juzi ama ilikuwa ni gani?
Tusker. Mara wale ne.
Ama ilikuwa ni lini wewe? Wewe unatuchanganya kidogo.
Ni leo Mara wamecheza leo. Mimi ndio niko Mara mwenyewe.
Mara wamepiga Sofapaka 3-1, eh?
Oh, Sofapaka unajua pia ni njaa.
Exactly.
Sofapaka ni njaa. Asante sana, rudi kazini.
Haya, asante.
Asante sana. Unajua Sofapaka ni njaa tu.
Salimia mdosi.
Hata wali substitute kipa wao.
Waliudhika naye.
After bao ya tatu walimtoa.
Ai.
Unajua Sofapaka ni ubao tu jamani.
Sofa miau.
Hawana kitu. Chukue simu mbili za mwisho kabla kupumua.
Chukua tu basi
Hello, Radio na TV47 ndani ya 90 plus.
Halo, huyu ni fundi wa mandazi Jesu Chido nikiwa Naivasha.
Karibu sana fundi wa mandazi.
Manduangs.
Mandunya.
Arsenal damu,
Arsenali damu.
Gor Mahia damu.
Unachoma rafiki yangu.
Lakini hiyo simu yako kidogo iko na mixer ya DJ.
Kwani uko ndani ya choo? Toka kwa choo.
Mwambie uko juu ya mabati ya choo.
Sikia unavyocheka.
No. Unajua kama
Hiyo ni ndoo ya kuoga umeshika.
Bana.
Anamwaga maji.
Ngoja ngoja kwanza rafiki yangu.
Amemaliza shughuli.
Uko wapi? Uko wapi?
Amemaliza shughuli sana mwaga maji alafu atoke nje.
Alafu arudi.
Uko wapi rafiki yangu? Unafanya hao wanadada wanaweza kufikiria vitu zingine za ajabu.
Wako mbali sana, wako studio.
Mimi niko sawa, niko kwa radio, niko sawa na wapata vizuri.
Si unasikia ameshatoka nje.
Sasa hii umetoka. Umetoa ndoo, sawa.
Ameshamalizana na ndoo.
Hiyo karai ilikuwa inaenda wapi?
Ay, unatufurahisha. Asante sana na uzidi kusikiza na kutizama Radio 47. Tuweze kuangalia mitandao yetu ya kijamii, Katela.
Kabisa.